Huko tu camp kambini bro, yani unafocus sana huku, na wakati na sisi wengine huku tunafanya, sisi wote ni Wabembe bro, sisi wote ni Wakongomani, tunafanya mziki wa Afro East Flavor kwa pamoja.
Yeah.
Lakini utakuja kukuta support ya nyinyi ndugu zetu ambao mko huko inakuwa ni ndogo sana, na nyinyi.
Oh.
Hello, mambo vipi mfuatiliaji wa Ga Power TV? Ni time nyingine ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kupata update na taarifa zote ambazo zinaendelea. Kikubwa tu ni uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Utakuwa unajiuliza kwamba nitawapata katika mitandao gani au katika social platforms gani? Basi tunapatikana katika YouTube, Twitter, lakini pia hata Instagram pia tunapatikana kwa jina ni hilo hilo moja, Ga Power TV. Siku zote tu mimi nikwambie tu kwamba sisi huwa tunahakikisha kwamba kila tunachokifanya au tunafanya juu chini kuhakikisha kwamba wewe mfuatiliaji wetu basi unapata taarifa muhimu na zile ambazo wewe unatamani kuzifahamu. Ikiwa ni mmoja wa mfuatiliaji wa akaunti zetu au vitu ambavyo tunaposti katika mitandao yetu ya kijamii, kuna interview ambayo msanii wa Afro East Flavor, hapa ninamuongelea Simba, yani Bin Justin KS, alifanya interview na moja ya TV fulani hivi katika kempi ya Nyarugusu, ambapo miongoni mwa vitu alivyokuwa ameviongelea ni kuonekana kwa TV hizo kutoweza kusapoti mziki wa Afro East Flavor au kuto kusapoti wasanii ambao wanapatikana katika diaspora, ambao wanapatikana Marekani au Canada. Hicho ndio kitu ambacho Bin Justin alikuwa amekilament sana na kukiongea kwamba hakuna ushirikiano kati ya TV hizo pamoja na wasanii ambao wako USA pamoja na ambao wako Canada. Lakini Shiro Brown akaona isiwe kesi bwana, naye akaona bora agongelee misumari pale ambapo Bin Justin ameweza kuongelea, maana inaonekana kama ni tatizo kubwa sana kwamba media nyingi ambazo ziko USA zina support wasanii ambao wako kempi ya Nyarugusu, lakini media ambazo zipo kule basi zenyewe kama zimejitenga fulani hivi na wasanii ambao wako USA pia wapo Canada, ambapo yeye aliweza kufunguka au aliweza kuachilia kile kilicho moyoni katika Insta story yake, ambaye aliposti ujumbe fulani hivi mrefu mrefu kidogo, na ujumbe huo ulikuwa umeambatana na ile video ambayo ilikuwa inamuonyesha Bin Justin KS akiwa anafanya interview pamoja na TV hiyo. Aliweza kuandika ujumbe mrefu sana, ambapo ujumbe huo nitausoma, ulikuwa umeandika hivi. Alikuwa amemtag Bin Justin KS akasema hivi: umenena vizuri mzee, hizo TV za camp unafiki ni mwingi mno, yaani huwezi ukaona wanasupport wasanii huku hasa wa USA na Canada. Akaendelea kwa kusema, ila ukiangalia TV zetu za hapa USA zinawapa sapoti sana wasanii wa camp bila ubaguzi, ifike mahala tuwe tunaambiana ukweli tu bana. Akatag Kaka Jambazi TV, Ga Power TV pamoja na Neli Wangu. Haiwezi ikapita wiki mbili hawajaonyesha support kwa wasanii wa camp. Wakati mwingine tunaogopa kuwaambia ukweli hizi TV za camp, tusije tukafungiwa vioo huko mbele ya safari. Sasa haya yalikuwa ni maoni yake Bin Justin, lakini pia akawa ni maoni yake ambayo alikuja kuyapigilia msumari msanii Shiro Brown kwa kusema kwamba wasanii wengi sana au unasema media nyingi sana hazisapoti wasanii ambao wanaimba Afro East Flavor walioko nchini USA pamoja na Canada, lakini kwa upande wa Canada na USA wamekuwa ni watu ambao wakisapoti sana wasanii ambao wapo katika kempu ya Nyarugusu. Sasa drop your comment hapo chini na uweze kutuambia wewe unaona Shiro Brown yuko sawa au hayuko sawa, na kwa nini anahisi kwamba media za kempu ya Nyarugusu hazisapoti kabisa mziki wa Afro East Flavor kwa wasanii ambao wanapatikana Canada pamoja na USA. Ni kwa hili tu nitakwenda kupiga story na Shiro Brown na tutakwenda kujua mawili matatu kwa nini yeye ameweza kusema ya kwamba media za kempu hazisapoti mziki wao. Je, alishawahi kuomba interview akakataliwa au ni vitu gani ambavyo vinaendelea chini ya kapeti ambavyo wewe hauvifahamu? Hii ni Ga Power na mimi ni Shami, muda huu na sign out. Kuja kusign in muda mwingine hapo nitakuletea taarifa pamoja na update ile ambayo unatakiwa kuifahamu. Bye bye.